Kipindi cha Mwanazuoni kiko hewani kwa sasa, na hiki ni kipindi kinachokupa fursa ya kukutanisha wewe na wataalamu mbalimbali ikiwa wamefanya tafiti katika sekta mbalimbali za maendeleo ya uchumi, elimu, lakini pia kuna wakati tunaenda mbali zaidi kuangalia hata tafiti zenyewe na kuzizungumzia kwa kina namna ambavyo zinaleta mabadiliko katika nchi na kutafsiri sera mbalimbali ambazo zimekuwa zikiandikwa na wataalam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kupata maendeleo. Kama kawaida kipindi hiki na kuendeshea mimi Victor Elia. Niseme kwamba leo tunazungumza kuhusu management na utawala bora. Ukiangalia swala la management na utawala bora pia limeandikiwa na waandishi wengi sana, lakini pia tafiti zimekuwa zikifanyika kuhakikisha kwamba kwa namna gani nchi inaweza ikaendeshwa, lakini pia sio nchi tu, hata idara, wizara na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanahusu utawala. Na kwa leo nimebahatika kuwa na mwanazuoni ambaye anaitwa Hope Zaveri Nsalu. Karibu sana Zaveri.
Nashukuru sana. Asante.
Hebu tuambie kuhusu, kwanza tuanzie kwenye utawala bora hapo.
Ndio.
Ukisoma vitabu vingi hasa kwa wale wanaosoma political science na wale waliosoma masuala ya organization theory waliandika kina Elton Mayo, wameandika vitu vingi sana kuhusu management. Hebu tuanzie hapo management, na mara nyingi sana hili neno linatumika kupita kiasi.
Ndio, kwenye management tunaangalia mambo mengi na hatuzungumzii tu management kwamba unaishia kwenye ngazi ya kiofisi, ijapo kwa chuo changu management inayosoma ni hususan kwa mambo ya kiofisi, lakini kwenye management ya kiofisi pia unaweza hata ukaitoa kwenye huku nje kwenye jamii, ni jinsi gani ofisi tuseme ambayo inahusiana na mambo ya utalii inajimanage vipi, kuangalia jinsi itakavyofanya kazi, inawalenga watu gani, wafanyakazi wake inawaangaliaje, au kitu inayofanyia kazi ambacho ni utalii chenyewe wanautunzaje huo utalii. Kwa hiyo tunavyosema management hatusemi tu management kwamba unaongoza pale ulipo. Management ni mambo mengi. Ndio.
Sawa sawa. Sasa hebu tuende kwenye management ambayo wewe unaisomea. Maanake kama ulivyosema hii ni pana.
Aha. Ndio.
Huko unakosomea ni mambo gani hasa ya msingi mnayoangalia?
Management ninayosoma mimi sana sana ni ya kibiashara zaidi na inahusiana pia na makampuni, maofisi, mataasisi, ndo aina ya management ninayosoma mimi. Na kwenye management hiyo tunaangalia utendaji wa kazi, tunaangalia tamaduni ya hiyo ofisi. Tunasema kwa Kiingereza inaitwa organization culture. Yaani je, kwenye ofisi yako umekutana na culture ya aina gani? Hiyo organization culture ya hapo inapelekea maendeleo kwenye hiyo ofisi au inairudisha nyuma hiyo ofisi kimaendeleo. Lakini pia tunaangalia kwenye swala la fedha. Kwenye management pia tunakuwa makini sana kwenye mambo ya fedha. Kwa hiyo unaangalia, je, jinsi unavyofanya kazi unaingiza faida au unaleta hasara? Vitu ulivyonavyo vinaweza vikakava utendaji kazi unaofanya, si ndio? Yaani tunaangalia mambo mengi. Kwa hiyo management ninayosoma mimi ni ya kibiashara zaidi ambao inanifanya niweze kufanya kazi kwenye ofisi yoyote na kuweza kusimamia taratibu za fedha na za uongozi kwenye hiyo ofisi, lakini pia inanipa fursa hata mimi mwenyewe nikiwa na mpango wa kufanya biashara mwenyewe, nina uwezo pia wa kuisimamia. Ndio.
Wewe unatoka katika chuo cha uhasibu na umegusia swala la management, umezungumza vitu vingi, la biashara tutalizungumza baadaye kidogo.
Ndio.
Hebu tuangalie mara nyingine kwenye ofisi, kama ulivyosema mwenyewe kunakuwa na masuala ya fedha.
Ndio.
Na mara nyingine unaweza kukuta kiongozi hajasoma kuhusu masuala yanayohusu fedha.
Ndio.
Huwa anaweza kuwa meneja mzuri huyu.
Sasa hapo inategemea, kwa sababu mimi degree yangu nimesoma sociology, lakini sasa hivi niko nasoma mambo ya biashara kwenye masters. Kila hatua unayofika kuna kitu unafundishwa, basics za kujua, za kuelewa kwenye biashara. Nikupe mfano mdogo. Unaweza ukasema meneja kama huyu ambaye hajawahi kusoma biashara, lakini ukakuta kapandishwa cheo, yuko kwenye post ya management, sasa anasimamia hadi mambo ya fedha. Kwenye biashara tunasoma vitu vingi. Nikikumbuka semester iliyopita, mimi moja ya vitu nilivyosoma ni kwanza kwenye biashara inabidi niangalie faida inayoingia hiyo biashara. Inabidi ni calculate risk kwenye hiyo biashara. Je, hii biashara itakuwa na changamoto gani? Namna ya kuzikwepa hizo changamoto kwenye hiyo biashara. Haya, tunaangalia tena vitu ambavyo biashara kama biashara inavimiliki. Je, tukiwa tunataka kukopa mkopo, hivi vitu ambavyo biashara yetu inamiliki inaweza kukava hiyo mikopo? Sasa mtu ambaye unamuona yuko kwenye management, pamoja na kwamba hajasomea vitu kama hivyo, tayari anakuwa kashakuwa exposed navyo. Kwa hiyo hata akiwa kwenye hiyo sekta ya management havimpi shida. Lakini pia siku hizi ndio maana elimu inahamasishwa kwenye taaluma mbalimbali. Tuna wenzetu ambao wamesoma degree za accounting, kuna wenzetu ambao wamesoma degree za auditing, ndo fani zao hizo. Kazi yao wao ni kutafsiri ile pesa jinsi inavyofanyika kwenye summary ambayo mimi kama meneja nitaielewa na nitakuwa na uwezo wa kuquestion kitu ambacho nakiona hakiko sawa. Sio kwamba meneja anakuwa hajui kabisa, anajua, lakini kuna mambo anahitaji kurahisishiwa ili ile summary akiiona naye ana uwezo wa kuiquestion na kuelewa shida ilikuwa wapi ili kirekebishike.
Anajua. Kwa hiyo management kwa muktadha huu, it is not about calculation.
Ehe.
It is about understanding what is.
Exactly. It's about understanding how the business is going.
Aha.
Meneja anahusiana na ukaribu sana na mtu wa mahesabu na auditing ili tu kuelewa, are we going to the right direction or are we doing a mistake somewhere? Mfano mwingine unaweza ukakuta labda kampuni, si ndio, inavyojiendesha, labda wanaangalia mbona our gross profit ni ndogo, lakini tunatumia expenses nyingi sana kwenye operations, eh? What is happening hapa kwenye operations? Kuna kitu gani kinachoendelea zaidi mpaka kinatunyima sisi kupata faida? Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa operations unaanza kujiangalia sasa, okay, jinsi tunavyofanya kazi yetu, je, kuna vitu vingine tunavipa kipaumbele kumbe sio necessary, si ndio? Kwa hiyo tuvipunguze basi, tu reallocate funds. Labda tulikuwa tuna deal zaidi na production, lakini production yetu haina shida, kumbe hela inabidi tusipeleke kwenye marketing. Hayo ni mambo ambayo meneja sasa akishapewa ile summary anakuwa na uwezo wa kuya evaluate kwamba aha, ehe, anakuwa anaangalia kabisa, anajua okay, kumbe hivi ndo tunavyotakiwa kwenda, ndo restructures zinatokea.
Na kuitafsiri maana ambayo inakusudiwa.
Ndio maana hamna taasisi au ofisi inayoendelea kwa utaratibu ule ule, lazima kuwepo na mabadiliko ili muendelee.
So, sawa, kwa asante na nakushukuru kwa maelezo ya mazuri ya utangulizi.
Ndio,
Sasa nikikufuatilia vizuri katika maelezo yako pia najaribu kuona swala la uaminifu humu ndani, kwa sababu mimi naweza nikawa meneja mzuri, lakini masuala ya hesabu labda yamenipita kando kidogo.
ndio, ndio, ni kweli, ni kweli.
Hapo huyu anayejua hesabu hawezi akatumia triki za kunidanganya na maana mara nyingine watu unakutana na vitu kama hivyo, mfano wako wakurugenzi, kama umewahi kufuatilia kwenye halmashauri huko kuna miradi inaendelea, labda mhasibu kutokana na taaluma yake ya uwezo wa mahesabu akakuingiza kwenye kichaka.
Yani nashukuru, hilo ni swali zuri sana. Unajua, ukiona hayo mambo ya uaminifu yanatokea, ujue mpaka meneja naye sio mwaminifu, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kumzunguka meneja asijue. Yaani nakuhakikishia hakuna kitu kinachoweza kuzunguka meneja asijue.
Meneja asijue, vinginevyo labda sio meneja mzuri.
Vinginezo sio meneja huyo. Sio meneja, na huenda huyo meneja labda kawekwa hapo kwa sababu hajui kitu, ili aendelee kuto kujua, mengine yaendelee. Sasa mtu wa aina hiyo kwenye sehemu yako ya kazi, kwa kweli utakuwa ujitendei haki hata wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye swala la uaminifu linaanza na meneja mwenyewe mpaka wengine.
Mpaka wengine. Akiwa mwaminifu mwenyewe hawezi akaingizwa kwenye kichaka.
Hawezi aka, ehe, ni kweli.
Hebu turudi kwenye hiyo namna ya kumanage biashara. Mimi naamini kwamba kutokana na sasa hivi ukiangalia, mimi nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam zamani pale kulikuwa na kozi ya BCom pale, ilikuwa watu wengi sana wanasoma, lakini wengi pia ukizungumza nao walikuwa ni sio watu wa kwenda kuanzisha biashara, ni watu wanasoma kwa ajili ya kwenda kuajiriwa.
Ndio.
Labda huku mnako nani sasa hivi pamebadilika kidogo, kuona kwamba watu wanasoma management na utawala bora mfano, wakilenga katika kutengeneza kama ni makampuni, wakasoma kwa ajili ya kwenda kuajiri, lakini sio kusoma kwa ajili ya kuajiriwa. Au hali imebadilika kwa kiasi kikubwa sasa hivi?
Nafikiri kwa jinsi nilivyokuwa naishi na wanafunzi wenzangu kuanzia walivyokuwa degree.
Degree ya kwanza umesoma wapi?
Nimesoma UDSM, University of Dar es Salaam pia ndio.
UDSM pale pale. Aha.
Pale University of Dar es Salaam katika wanafunzi ambao wanajitahidi kweli kweli kufanya biashara ni pale University of Dar es Salaam. Changamoto tu ni moja. Kwanza yani sio kwamba wanafunzi wanaosoma commerce hawawezi kuji empower, tuseme kujiendeleza kwenye commercial wanayoisoma, hapana. Lakini unakuta kuna changamoto, either sehemu ambayo yeye kaona soko, lile soko ni obstacle kwake, jinsi ya kufika pale, jinsi ya kulitumikia lile soko inakuwa ngumu kwa sababu miundombinu haijawekwa. Au mwingine ana uwezo wa kufanya hiyo biashara, lakini kwao miundombinu yake ya fedha haimsapoti yeye kwa msingi wa biashara. Sasa mtu kama huyo mwisho wa siku anayetegemea ni nini? Mtaji ambao utatoka kwenye kazi. Ndio maana anasoma ili afanye kazi. Kungekuwa na namna ambao vijana kama sisi, kuna utaratibu ambao naamini serikalini actually umewekwa, mimi mwenyewe nilishaanza kuufuatilia. Umewekwa vijana, kuna asilimia wanazopewa za kujiendeleza. Hizo namna zingewekwa vizuri, bureaucratic procedures zingepunguzwa. Nafikiri leo hii tungekuwa na wajasiriamali wengi sana.
Sawa sawa. Kuna wakati pia niliwahi kusikia mfano mwanafunzi anaweza anayesoma masomo ya biashara wakati huo yuko shule, lakini kwa kuwa hivyo vitu vya kufundishwa darasani, wengine wanavifanya kwa nadharia, wengine unakuta wana miradi wakati wanasoma.
Ndio.
Linawezekana hilo?
Ya, ni kweli. Mimi mwenyewe hapa niko nasoma na nina mradi unaendelea. Ya, ni kweli.
Una mradi gani Shosti, na mimi nije nikuunge mkono?
Kwa bahati nzuri nashukuru Mungu kwa kweli amenijalia kwa sasa hivi na mimi niseme nafanya tafiti ya tikiti.
Aha.
Ehe, nimezunguka maduka mengi kujua mbegu za aina gani, ipi nzuri, inazaaje, tafiti kama hizo. Na kwenye tafiti zetu tumeamua kuanza na, yani unajua biashara inaenda kwenye mambo mengi.
Unataka kuwa mkulima nini?
Hii kozi niliyosoma imenipa pia fursa ya kuexplore ni namna gani ninavyoweza kuitumia hata kwa matumizi yangu binafsi, ukitolea kumfanyia mtu kazi. Ndio maana nikajaribu huku kwenye tikiti. Na moja ya vitu kwenye kozi yangu ni kwamba wewe ambaye unafanya biashara hata kwenye makampuni, wewe ambaye mwenye kampuni inabidi uwe na uhusiano wa karibu na kampuni yako ili pia kusaidia kampuni yako kuendelea. Na uwezo wa kuwa meneja kwako, lakini kama ulivyosema sio mwaminifu. Ehe. Wewe haufuatilii, umeniachia kila kitu mimi niwe nakupa tu ripoti. Sina kupa ripoti ninayotaka. Lakini ukiwa unahusika kabisa na biashara yako, unafuatilia, uko sehemu ya biashara yako.
Ukawa sehemu ya hiyo biashara.
Yani nakwambia ukweli, hata meneja, yani wewe bosi mwenyewe meneja hawezi kukuzingua. Unajua kila kinachoendelea. Ndio maana hata na mimi nikaanza kiujasiriamali changu cha tikiti, ambapo nikasema jambo la kwanza inabidi nianze kujifunza hizi mbegu zinafanyaje kazi. Kwa hiyo kwenye kilimo changu mimi sijaweka mbegu aina moja, nimeweka aina mbili. Lakini baada ya hapo kitu kingine nilichojifunza darasani tena, kozi ninayosoma semester hii ni entrepreneurship. Jinsi gani nitatangaza soko langu la tikiti. Umeona? Na ndo kitu ambacho sasa hivi nakitazamia. Haya, mfano nimekuja hapa tunaongea vizuri kuhusu kipindi ambacho ni cha kwako, lakini ghafla tu tunazungumzia tikiti. Si umeona?
Kabisa.
Ni sehemu pia, lakini ni vitu ambavyo ukisoma zaidi ukaviweka into practical practices unaviona kabisa, kumbe kitu kina logic. Kwa hiyo sio kwamba vile vya darasani havina uhusiano na reality ya kweli. Ni kwamba fursa iko wapi, mtu unaipataje ili uweze kutumia cha darasani huko nje.
Sawa. Sekta ya biashara kwa kweli inakuwa sana. Sasa ingawa wewe umejielekeza zaidi kwenye utafiti wa tikiti na mengine ya kilimo, wapi unaona kwamba kwenye sekta ya biashara watu wanatakiwa wakafanye utafiti ili biashara ziweze kushamiri na hatimaye tuweze kuwa na maendeleo makubwa zaidi ya tulionayo?
Naamini kwamba mpaka sasa hivi kwa jinsi nilivyofundishwa darasani, hakuna kitu ambacho mtu utakiangalia utasema hiko hakina faida. Yaani hakuna kitu ambacho hakina faida. Huwezi amini, nilikuwa niko kwenye Bolt juzi hapa kwenye kipindi tulivyotoka Royal Tour, wakati narudi chuo.
Njiani nikawa na hamu ya mahindi, hebu tupite hapo ninunue mahindi. Na Arusha kuna wengi wanauza mahindi ukiangalia, Unapita unakuta mahindi mengi.
Kweli. Jioni ile ukipita karibia kila barabara kuna.
Hindi moja tunanunua shilingi 500, si ndio? Wewe unaweza ukajiuliza shilingi 500 ule mama anapata faida gani pale? Lakini kuna mtu kupitia lile hindi anaishi, analipa kodi, anasomesha, si ndio?
Ukaona ndogo sana. Kabisa.
Kwa hiyo kila biashara ina fursa na wengine wanajenga, exactly.
Na wengine mpaka wanajenga.
Kila biashara ina fursa. Tunachokwama sisi ni kujua wapi hasa pa kupata fursa nzuri zaidi ya kuiuza ile biashara yetu ili tujiletee hela nyingi zaidi. Ndio.
Asante, kila biashara ina fursa. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha mwanazuoni wetu, na leo niko Arusha na ninazungumza na Hope Nsalu. Jina lake la katikati gumu sana, linaitwa Zaveria, kwa hiyo mpaka ulitamke vizuri, lakini limeanza na X, yeye ananiambia inaitwa Zaveria. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu menejimenti na utawala bora. Mengi ametueleza, lakini tumeegemea zaidi katika management. Hebu tugusie kidogo na utawala bora.
Ndio. Yaani kwenye swala la utawala bora hapa kwanza tena ndo iko more practical. Very more practical. Tukiangalia Tanzania tumepita kwenye mikono mingi sana. Na kwenye kila mkono tunaopita kuna kitu fulani kinaonekana. Kila mkono tunaopita kuna mabadiliko fulani tunayaona.
Sawa, tunayaona.
Kwa hiyo kiashiria cha kwanza cha utawala bora ni mabadiliko. Sehemu ambayo haina mabadiliko, jua kwenye utawala wake kuna tatizo. Nitoe tu mfano mwingine mzuri. Tanzania hatujawahi ku experience Royal Tour. Mimi kwa kushuhudia mwenye nilifika mpaka pale, nikabahatika kuingia hadi kule ndani kwenye ukumbi. Aise, ulikuwa vizuri.
Sana.
Lakini tu kuingia mule ndani kabisa ya ukumbi ndo umeona, yani mambo mazuri.
Na mimi nilikuwepo siku hiyo mpaka una
Royal Tour imetokea. Sasa Royal Tour tungeijuaje isingekuwa the current president ambaye ametu expose kwenye mambo ya Royal Tour. Ukitolea Royal Tour tu tunaona tulikuwa na flyovers sisi zamani, hatukuwa nazo, si ndio? Barabara zilikuwepo, hatukuwa nazo. Kwa masuala ya utawala bora ni unayaona kupitia mabadiliko. Na mimi nashukuru Mungu kwa Tanzania yangu kuanzia nilivyokuwa nakuwa mpaka sasa, mifano mizuri ninayojifunza ni ya utawala bora. Kwamba ukiwa kiongozi, jambo la kwanza inabidi uwe na kiu ya maendeleo na wananchi wako. Uwe na moyo wa kuleta maendeleo kwa wananchi wako. Mfano mwingine nikupe. Mama Samia sio Mtanzania bara, ni rais wetu kabisa, lakini amezaliwa kwao kule ni Zanzibar.
Rais wetu.
Lakini asingekuwa kiongozi bora, ashindwi kusema mimi nitasaidia Pemba peke yake, si ndio? Ila kwa sababu ni kiongozi bora, tunaona Royal Tour imeanza kuzinduliwa wapi jamani? Hapa Arusha. Na amefika yeye, na kama asingekuwa kiongozi bora, Zanzibar utalii, nani ambaye hajui Zanzibar kuna utalii sana? Lakini amefika mpaka huku. Siku ambayo ya Royal Tour mimi nimekaa pale naona TBC wali air mkiwa Singida, mme air mkiwa sehemu mbalimbali, mnaonyesha ile kuonyesha kwamba ni kiongozi ambaye hajali yeye ametoka wapi, lakini ni wa wote.
Ni wa wote.
Anasaidia kila sehemu, anakuangalia kila sehemu, na ndio utawala bora unaangalia iko kitu. Kusaidia bila kuweka matabaka, kusaidia bila kujali huyu si wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Lakini pia exactly, ila pia kuwa muwazi.
Au huyu ananiunga mkono, huyu ananiungi mkono.
Napenda sana ambavyo rais wetu yuko anatuambia ukweli. Jamani, ninaenda Marekani, pamoja na kwamba kuna watu wanaosema anasafiri sana, lakini bado anakuambia, je, angekuwa anaondoka ujui kimya kimya ingekuwaje?
Kimya kimya. Kwa kwenye utawala bora nilivyokuelewa, swala la uwazi la msingi sana.
Uwazi ni msingi sana, kuwahusisha wananchi wako, kuwaambia wananchi wako kwamba kinachoendelea ni hiki, kutoa taarifa.
Ushirikishwaji.
Ndio maana vyombo vya habari vipo. Yani tunasisitiza kwenye uhuru kwenye vyombo vya habari ili tuhabarishwe, tujue kinachoendelea.
Sawa sawa.
Wewe unavyojua taarifa ya nchi yako inavyoendelea, kwanza inakusaidia hata wewe kujua fursa iko wapi, unaipataje na unaikamataje. Lakini usipojua, how can you know hizo opportunities ziko wapi?
Kabisa.
Utamlaumu nani? Leo tumeletewa utawala bora kutoka kwa mama yetu Samia, ametuambia Royal Tour ipo. Kwa hiyo it means any moment kuanzia sasa utalii utabadilika. Ila tusingehabarishwa, tungejua wapi kwamba utalii utakuwa na fursa baadaye?
Sawa. Asante sana. Hakika Naona kama hii mada kwa kuzungumza kwa dakika 30 peke yake hazitoshi. Itabidi nikutafute tena kwa mara ya pili. Lakini tukiwa tunaelekea kumaliza kipindi, hebu tuangalie, nimekusikiliza vizuri katika namna ulivyokuwa unaziweka hizi aina za management katika kategoria. Kuna moja umeizungumza ya kama ya mtu binafsi.
Ndio.
Kuna namna ambavyo unaweza ukaa hiyo management ikawa ni ya kwako peke yako, ukajiongoza, ukakaa mwenyewe kama kamati, ukaamua ikasonga mbele. Management kwa upande wa mtu mwenyewe kama hivi mimi au wewe hapo.
Ndio.
Ipo hiyo?
Of course ndio. Lakini kama nilivyokuambia, unajua ukiwa wewe mwenyewe ndo tuseme management ni wewe mwenyewe, unaamua watu wako, kabineti yako iko hivi hivi, unaendelea. Ile biashara siku moja utahitaji kuexpand. Utahitaji mikono ya watu wakusaidie kwenye kile unachokifanya, si ndio? Na katika kuhitaji mikono ya watu utahitaji meneja mwingine.
Sawa sawa.
Si ndivyo? Kwa hiyo unless biashara yako umeplan iwepo hapo hapo, isibadilike, wewe unaweza ukaendelea kuwa meneja, uka plan mwenyewe kabineti yako ukaendelea, wala haina shida. Lakini kama ni mtu ambaye unaangalia growth, siku moja hutokuwa hapo, nafikiri exploring options za wengine, kuwapa hata na wengine nafasi basi wa kuchallenge wewe kile ulichokuwa umekifanya, ni vizuri zaidi.
Sawa sawa. Ni vizuri zaidi. Sawa, na kwenye management hapa kuna wakati pia kunakuwa kama hivi haijulikani sana, na kuna wakati mara nyingine kuna watu ni mameneja wazuri sana katika masuala mbalimbali bila hata kuangalia kama wamesoma kama hivi ninyi ambavyo mnaenda katika ubobevu. Hapa unapasemeaje kwamba kila meneja lazima apite katika mkondo wa shule ama mara nyingine tu mafunzo ya hapa na pale yanahitajika? Swali letu la mwisho alafu tutakuwa tunafunga kipindi.
Hapo sawa. Nakumbuka kwenye swali unaloliuliza ni changamoto pia mojawapo ninayoipata na ndugu yangu, kwa sababu yeye ananiambia mimi Hope sijawahi kusoma kitu chochote tofauti na vitu vya accounting na mambo ya accounting, yani ni makabati tu ndo anayoyajua, lakini nje ya makabati hajui.
Hana.
Yani nitaingiaje kwenye kazi ambayo ni itanipa challenge mimi ku brainstorm vitu nje ya makabati? Umeona? Kuna kitu kinaitwa kujifunza kutoka Mother Nature. Kama haupo open minded to learn from Mother Nature, I think sifa za kuwa meneja huna.
Mother Nature ni nini? Utakuwa wengine umewacha kwenye mataa.
Mother Nature ni kujifunza kutokana na mazingira, yani unajifunza kutokana na mazingira.
Aha.
Yani mimi sikuja kusoma business administration kwa sababu nilikuja kusoma, lakini nilijua siku moja katika kusoma kwangu nitajifunza zaidi nikifanya kitu kiuhalisia.
Ukabakia hivyo tu.
Kwa hiyo hata yule meneja ana uwezo asiwe amepitia shule, lakini kutokana na kwamba kwenye dunia yenyewe kashawahi kufanya vitu vya uongozi, kashawahi kusimamia mambo ya fedha, kashawahi kufanya vitu mbalimbali, yuko competent. Huwezi ukamclassify kama yeye kisa hajaingia darasani eti basi hawezi kuwa meneja mzuri. Hapana.
Sawa.
Ndio.
Vizuri. Kwa hiyo ushirikishwaji hapa na mara nyingine kufikiria huwa nasikia vijana wengi wanasema kufikiria nje ya boksi, nadhani ndiko unako kumaanisha.
Ndio.
Usibaki tu kwenye kachumba hapo umejifungia ukafikiri mimi kwa kuwa labda mtaalamu wa utayarishaji wa vipindi nikabaki kwenye hilo boksi mpaka mwisho.
Ubaki hapo hapo. Hapana.
Labda kwa sekunde chache sana, una ujumbe gani kwa hapa? Tumezungumza kuhusu management, tumezungumza kuhusu na utawala bora na serikali kwa kuliona hivyo hadi kuna wizara
Ndio, ni kweli, ni kweli.
nahusika na haya masuala. Kwa ufupi sana.
Ni kweli. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwanza tukianza kwenye ngazi ya elimu, hii kozi ya management na utawala bora ni kozi nzuri sana. Practically, yani una uwezo wa kuifanya hata ukiwa darasani unavyoisoma. Ni kozi ambayo inaeleweka, yani inahusiana na kile ambacho unakiona kinaendelea kila siku. Kwa hiyo ni inaeleweka. Lakini pia kwenye makazini, watu ambao wameisoma ambao wako makazini waitendee haki. Kwa sababu tunategemea mtu ambaye ni fani yako, basi kuna mambo fulani ya tofauti tutayaona.
Sawa sawa.
Kuna vitu fulani vya kutushangaza tutaviona. Kwa hiyo watu waitendee haki. Ila hata pia kwa serikali yangu kama ambavyo ameipa kipaumbele kuiweka mpaka imekuwa
Sawa sawa.
Ndani ya wizara.
na wizara kabisa. Basi waangalie waliosoma huku nje, wapo wengi ambao wenye fursa. Vijana sio kwamba eti kwa sababu una umri mdogo ndo unashindwa kupata kazi, hapana. Watujaribu waone kama tutashindwa basi watutoe, lakini Ikiwezekana waanze na mimi, wanijaribu waone kama nitashindwa, mimi niko tayari kuachia ngazi, lakini ninavyoona
Ikiwezekana waanze na wewe, wakujaribu. Au sio? Hakuna kuachia ngazi. Ukinani si umesema mwenyewe ukishajaribiwa basi
na mimi wasinijaribu kwa sababu nikiingia stoki.
Nikushukuru sana Hope Nsalu.
Ndio.
Hakika tumekuwa na mazungumzo mazuri, na kama ambavyo tumesema hii mada ni pana sana, na hata tukitumia siku nzima naamini hatuwezi tukamaliza kulingana na mambo mengi yalivyo. Tumenani kwa uchache hapa, kwa ufupi sana. Kuna siku nitakutafuta kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Nikushukuru sana kushiriki kipindi hiki.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, karibu tena. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji wa TBC1, kutoka mwanazuoni wetu leo hatuna la ziada. Nikushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Nimekuwa na mazungumzo mazuri kabisa na mwanazuoni niliyokuwa naye leo, naye ni Hope Nsalu kutoka chuo cha uhasibu Arusha. Na hapa ni Arusha ndiko Royal Tour ilikozinduliwa hapa, na sisi tulikuja kushaisha kuona namna gani tunasonga mbele kwa pamoja kama nchi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu. Asante na kwaheri kwa sasa.